Subscribe, like Radio 360.
Ukiangalia goli la Pacome katika mchezo wa jana wa NBC Premier League dhidi ya Mtibwa Sugar ni goli moja zuri, movement nzuri. Yanga walitulia, walitengeneza nafasi kwa ubora zaidi, wakaweza kupata goli dakika za mapema sana zilidumu. Lakini Yanga pia haikuishia hapo, walitengeneza nafasi nyingi sana, yani walitengeneza nafasi nyingi sana, nyingi nyingi. Hatimaye kipindi cha kwanza walishindwa kuzitumia, wakaenda half time, lakini nafasi kubwa ambayo Yanga walitengeneza ni nafasi ya Pacome Zouzoua dakika za mwishoni za first half akapata nafasi ya wazi kabisa, nafasi ya kufunga goli, hatimaye akakosa. Ilikuwa ni big chance ya wazi, watu wengi waliamini Yanga atafunga goli la pili na goli la pili kwa Pacome katika mchezo wa jana, lakini mambo yalienda ndivyo sivyo. Yanga walipoteza nafasi na wakapoteza nafasi hiyo na kwenda half time na kuongoza kwa ushindi wa bao 1-0. Kipindi cha pili walivyorudi, Yanga walidomini mchezo, walimiliki mpira kama kawaida, walicheza kwa kuenjoy sana, walizuia vizuri, wakawa wanashambulia na kuzuia vizuri, lakini bado waliendelea kufanya makosa ya kupoteza mchezo, waliendelea kufanya makosa ya kupoteza mchezo baadhi na baadhi na baadhi. Lakini dakika za jioni Mtibwa walipata faulo ndogo, ilipigwa faulo, Djigui Diarra akasevu, ikawa kona. Dakika za jioni Mtibwa akapata kona ambayo faulo imezalisha kona, kona iliyoleta utata kidogo kwa wapenzi wa soka Tanzania. Kusema ukweli, kwa mimi binafsi naika ushabiki pembeni, ile movement kwa mtu wa mpira atakuwa ananielewa pale, hakukuwa na faulo, yani bila ushabiki wowote. Tu kwenye football tuongee football, kwa sababu Djigui Diarra alivyokuwa golini, kipa Djigui Diarra alivyokuwa golini, mchezaji wa Mtibwa Sugar alienda kukaa mbele ya Diarra. Walicho uzembe ni mabeki wa Yanga. Mabeki wa Yanga ndo walitakiwa kwenda kumtoa yule mchezaji wa Mtibwa asimzonge Diarra, lakini mabeki wa Yanga walimuacha yule mchezaji wa Mtibwa Sugar akae mbele ya Diarra, walimuacha amzonge zonge Diarra. Mabeki wa Yanga ndo wazembe. Walitakiwa kufanya mabeki wa Yanga pale kina Mwamnyeto walitakiwa waende kwa yule mchezaji wa Mtibwa Sugar ambaye alikuwa amekaa mbele ya Diarra na mzonga zonga, walitakiwa waende pale wakamzuie yule beki asimzonge Diarra, lakini mabeki wa Yanga wakashindwa kufanya hivyo, wakamwacha yule mchezaji wa Mtibwa Sugar akawa anamzongazonga Diarra na hatimaye kona ilivyopiga Diarra alikuwa na kazi mbili za kufanya. Kazi ya kwanza amtoe yule beki afu auwai yule amtoe yule mchezaji wa Mtibwa auwai yule mpira. Kwa hiyo hizo ni kazi mbili. Kwa hiyo kilichotokea pale ni kwamba kona ilivyopigwa Diarra alibidi amsukume yule mchezaji wa Mtibwa alafu ndo akausave ule mpira. Kwa hiyo kitendo cha Diarra kumsukuma, kumpush yule mchezaji wa Mtibwa tayari ameshajipunguzisha nguvu, ameshajinyima nafasi ya kuona ule mpira jinsi unavyokuja. Kwa kile kitendo cha kumtoa yule mchezaji wa Mtibwa ndo hapo kilichomfelisha Diarra na kona ikaja ikaingia ndani. Kwa uzembe wa goli la jana ni mabeki wa Yanga. Mabeki wa Yanga walimruhusu mchezaji wa Mtibwa akae mbele ya Diarra. Kwa nini mabeki wa Yanga mpo wapi? Mchezaji wa timu pinzani anaenda kukaa mbele ya golikipa yenu, mnafanya nini? Mupo wapi? Kwa kilichomlazimika Diarra, ule mpira unavyokuja ilibidi ampush yule mchezaji wa Mtibwa ili mradi auwahi ule mpira audaki. Kitendo cha kumpush mchezaji wa Mtibwa tayari ni mistake hiyo, unajichelewesha timing ya ule mpira kuwahi, lakini yule beki yule mchezaji wa Mtibwa asingekuwa pale mbele, mimi na imani Diarra angefika kwa mapema, angewahi ule mpira, lakini kitendo cha kuwa pale mbele purukushani purukushani ndio kilichofanya kufaulu, lakini kwa mimi hamna faulo, no doubt.